Nasoma kitabu kinachosema moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi, huku ukitegemea kubarikiwa au kupata mema kutokana na sadaka hiyo uliyotoa.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Ukurasa
Wa 94 kuanzia aya ya kwanza ile sura ya 17.
94, kichwa kiko ukurasa wa 90, ukurasa wa 90 sura ya 17 kinasema matumizi mazuri au mabaya ya sadaka au matoleo huwatia au huwavunja moyo walio na moyo wa kutoa matoleo sahihi kanisani.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Ukurasa wa 94 anasema aya ya kwanza, lakini kama hiyo haitoshi,
Naam. Lakini kama hiyo haitoshi,
basi yako maandiko pia yanayoweka utaratibu huo
lakini yapo maandiko pia yanaweka utaratibu huo wa kupeleka vitu au mali
wa kupeleka vitu au mali au sadaka mahali unaposali kwa moyo wako wote.
au kupeleka sadaka mahali unaposali kwa moyo wako wote.
Kama unaposali hausali kwa moyo wako wote,
Kama unaposali hausali kwa moyo wako wote, hama
hama ukatafute mahali roho yako itashuhudiwa kuwa
ukatafute mahali ambapo roho yako itashuhudiwa kuwa
hapa Bwana amepachagua alisimamishe jina lake.
hapa Bwana amepachagua alisimamishe jina lake,
La sivyo wewe ni chokoraa wa kiroho.
la sivyo wewe ni chokolaa wa kiroho.
Maandiko yanayosindikiza ukweli huu
Maandiko yanayosindikiza ukweli huu yanasema,
yanasema, usile ndani ya malango yako
usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka yako, wala ya divai yako, wala zaka ya mafuta yako,
zaka ya nafaka yako, wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako
wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako,
ya ng'ombe wala ya kondoo,
makundi yako ya ng'ombe wala ya kondoo,
wala nadhiri zako uwekazo zozote,
wala nadhiri zako uwekazo zozote,
wala sadaka zako za hiari,
wala sadaka zako za hiari,
wala sadaka ya kuinuliwa ya mkono wako.
wala sadaka ya kuinuliwa ya mkono wako.
Lakini hivyo mtakula mbele za Bwana
Lakini hivyo vitu vyako mtakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua
Mungu wako mahali atakapopachagua Mungu wako, wewe na mwanao mume na mke,
Mungu wako, wewe na mwanao mume na mke,
na mtumwa wako mume na mke,
na mtumwa wako mume na mke,
na Mlawi aliye ndani ya malango yako.
pia na Mlawi aliye ndani ya malango yako.
Nawe furahi mbele za Bwana
Nawe tena ufurahi mbele za Bwana Mungu wako
Mungu wako katika yote utakayotia mkono wako.
katika yote utakayotia mkono wako.
Jilinde nafsi yako, usimwache Mlawi siku zote
Ilinde nafsi yako, usimwache Mlawi siku zote uishizo katika nchi yako.
uishizo katika nchi yako. Kumbukumbu sura ya 12 mstari wa 17 mpaka 19.
Naam.
Kwa maandiko haya ndiyo maana nasisitiza sana kuwa
Kwa maandiko haya ndiyo maana nasisitiza sana kuwa
usisali mahali ambapo
usisali mahali ambapo
mhubiri humwamini kwenye eneo la pesa
mhubiri anayekuongoza humwamini kwenye eneo la pesa, hapo usisali, au mengineyo,
au mengineyo, kwani yako mazingira mengi ambayo
kwani yako mazingira mengi ambayo
sadaka yako haitatumika kununulia chakula
sadaka yako haitatumika kununulia chakula
au kufanya ulilolitaka,
au kufanya lile ulilolitaka,
na ikiwa inajenga ufalme wa Mungu,
na ikawa inajenga ufalme wa Mungu.
yaani hayo yakawa ni mapenzi ya Mungu kutumika hivyo.
Yaani kufanya hivyo yakawa ni mapenzi ya Mungu. Naam,
Hasa kama haujaelewa kusudi la Biblia, kuweka utaratibu unaonekana ni kama unapingana na ule nilionukuu hapo juu katika Kumbukumbu sura ya 14 mstari wa 22 hadi 29.
ndio. Amen, ishia hapo. Haleluya. Basi tu ni wakati mwingine ambapo tunaenda kushiriki zile baraka ambazo Mungu ametubarikia katika maisha yetu. Tunaenda kumtolea Mungu matoleo kulingana na vile ambavyo Mungu ametusaidia na kulingana na vile ambavyo unatarajia Mungu aweze kugusa tena maisha yako tena na tena. Kwa ni wakati mwingine ambapo chombo hiki kitawekwa hapa mbele na tutaenda kwa mwelekeo tu wa mstari mmoja taratibu kabisa, tutatia matoleo yetu humu na baada hapo tutaendelea na kipindi cha sifa. Na chombo cha sadaka kitakuwa ni kimoja. Kwa kama utakuwa na sadaka ya aina yoyote, basi utaweka kwenye chombo hiki ambacho kitakuwepo hapa. Basi wakati huu namkaribisha mtumishi wa Mungu Zawadi amshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo, na baada hapo tutaingia kwenye kipindi cha sifa. Amen.
Jehova, asante, tunakushukuru sana kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. E Bwana, tazama tumekuja mbele zako tukiwa ni watu tulioshindwa katika maeneo mengi. E Bwana, kukusanyika kwetu hapa ni ili tuweze kuifikia picha ile uliyokusudia tuwe nayo. Tumeitafuta katika pesa na vitu tulivyo navyo, lakini hatujaikuta. Tumekuja mbele zako Bwana tuweze kusikia walau hata neno moja. Kila mfumo unaoendelea mahali hapa ukawe sababu ya sisi kuwa vile tulivyotakiwa kuwa. E Bwana, tunakushukuru. Tunakuomba Bwana uwe pamoja nasi katika ibada hii, hata katika vipindi vinavyoendelea mbele yetu. Tunakuomba uwe pamoja nasi. Tazama, ni wasana wakati huu ambao tunakwenda kunyosha mikono yetu kutoa vichache kati ya vingi ambavyo umetubariki kwenye maisha yetu, tukiutazama uzima, tukitazama namna ulivyozifanya akili zetu zikatulia, tukitazama ulivyotubadilisha kwa namna ya ajabu ambayo isingewezekana kwenye pesa, isingewezekana kwa namna yoyote ile, lakini kwa kusikia elimu hii na mfumo wa ibada hii, e Bwana, tumebadilika kiwango cha ajabu. Kwa hiyo tuko mbele zako Bwana, tumekuja na vichache kati ya vingi ambavyo umetubariki. E Bwana, tunaomba kutakabali katika jina lako takatifu. Amen.